الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Tukitoka hapa leo, kuna siku utakwenda kwenye mtihani, inawezekana kwamba ule mtihani wa mwanzo pia usiupate. Kuna homa, kuna ajali na mambo mengine. Kwa cha msingi dua ziendelee kufanyika.
Ambao wanatarajiwa kufanya mwaka huu mtihani wa kidato cha 4, cha 6, lakini pia kidato cha pili na darasa la 4. Wote hawa ni walengwa wa dua hii, lakini pia kuna watu mbalimbali ambao wana shida moja ama shida yoyote ile ambayo imewakabili. Leo tumejumuika nao kuhakikisha jambo hili tunalifanikisha.
Imekuwa kawaida kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali inapofika mwisho wa mwaka wanakabiliwa na mitihani ya taifa katika skuli zote nchini, ambapo wanafunzi wanaofanya mitihani wametakiwa kuwa makini katika mitihani yao na kuachana na tabia ya udanganyifu ili waweze kufanikiwa katika masomo yao. Wito huo umetolewa na mwalimu msaidizi wa Good Hope Tuition Center Haji Usi Haji mara baada ya kumalizika kwa dua ya wanafunzi iliyoandaliwa kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika mitihani yao, ambapo amewataka wanafunzi kuachana na tabia ya kufanya udanganyifu katika mitihani yao na kujibu mitihani kwa mujibu wa walivyofundishwa na walimu wao.
Wanafunzi kwamba wasifanye udanganyifu, kwa sababu tayari tushasomea taratibu zote ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya udanganyifu. Na kwa sababu tunaambia hivi, kwa sababu tayari tumeshawafunza, tumeshawapa vitu mbalimbali ambavyo watakwenda kukabiliana na mitihani yao, na maana kwamba tumeshawasomesha vizuri, tumeshawaandaa kisaikolojia, tumeshawapa tayari zile athari za udanganyifu au kufanya jambo lolote la ulaghaifu. Kwa maana hiyo, siku ya leo licha kwamba tumefanya dua tu, lakini tunawakumbusha wanafunzi wetu vile vile kwamba si katika jambo zuri kwenda kufanya udanganyifu, wala wasije wakashawishika huko nje na rafiki zao au na watu mbalimbali kwamba wafanye udanganyifu, kwa sababu hili ni kosa kubwa kiserikali na vile vile litamgharimu mwanafunzi yeye kutoweza kufanya mitihani, na maana kwamba atafutiwa mitihani yake yote. Kwa hiyo narejea tu kusema kwamba swala la udanganyifu kwa wanafunzi wote waliache, kwa sababu unapofanya udanganyifu maana kwanza wewe hujiamini na kile ambacho ulichosomeshwa wewe na mwalimu darasani, na maana kwamba hukikizingatia. Kwa nini ufanye udanganyifu? Umesomeshwa masomo ya shule na hata masomo ya tuition ya ziada tayari umeshasomeshwa, kwa hakuna sababu ya kufanya udanganyifu. Lakini tunaamini ya kwamba wanafunzi wetu hatofanya udanganyifu kwa sababu tayari wameshapikwa vizuri, tayari wameshasomeshwa na wako tayari kwa ajili ya kukabiliana na mitihani, na insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunataraji mara hii kupata matokeo mazuri sana kuliko miaka yote, tunataraji hivyo.
Ameri Ali ni mwalimu wa ushauri nasaha katika tuition hiyo. Amewaomba walimu pamoja na wizara husika kuwa karibu na wanafunzi na kuwaunga mkono katika kipindi hiki cha mitihani ili kufanikiwa katika kuliondoa zero katika skuli zote nchini.
Tunashukuru pia kuungana kwa walimu, wanafunzi pamoja na jumuiya mbalimbali katika kuunga mkono kwa sapoti wanafunzi ambao wanatahiniwa wa mtihani kidato cha 4. Kikubwa zaidi ama lengo kuu la kusanyika hapa leo kusoma dua ambayo itakayowafanyia pesa wanafunzi wetu hawa kwenda kukabiliana na mtihani wao ambao tunatarajia kuanza wiki ijayo hapo, kuanzia darasa la 4, darasa la 6, kidato cha pili na kidato cha 4. Kwa hiyo tunaomba mawizara yote mawili, ya Wizara ya Elimu ya Zanzibar na Baraza la Mtihani la NECTA kuwa pamoja, lakini pia kuwa pamoja kuungana na wanafunzi, lakini pia wasiwe nyuma wanafunzi wao kuunga mkono kwa lengo la kuweza kufaulu wote katika mtihani wao kwa kesho kutwa. Lakini pia natoa wito kwa wanafunzi kuwa makini kwenye mitihani yao, wasijali vibomu, wasidanganye. Lakini kikubwa zaidi wanafunzi wajiamini kwenye mtihani wao, wakiamini kwamba huu ndo mtihani wa mwisho kwenye kutengeneza maisha yao kesho kutwa. Kwa hiyo kama walimu wa tuition tunatoa pia wito kwa walimu wa mashule kipindi hichi kwa karibu sana na wanafunzi wao ili waweze kukabiliana na jambo hili. Lakini pia tunaombea kheri na dua zote wanafunzi wafanye vizuri kama walivyofanya mara hii kidato cha 6. Tunashukuru kwamba upande wa Zanzibar wanafunzi kidato cha 6 mara hii walifaulu wote na wanafunzi watano tu walikuja na division 0. Kwa hiyo na mara hii natarajia jambo kubwa ambalo watakalofanya wanafunzi wetu kidato cha 4 hawa kuhakikisha na watafaulu wote, na sisi tunavoombea. Kwa hiyo kama walimu tunatoa baraka zetu kwa wanafunzi hawa Waweze kufanya vizuri kesho kutwa. Asante.
Upande wao wanafunzi wa tusheni hiyo wamesema kuwa wamejiandaa vizuri katika kuikabili mitihani yao na kuhakikisha watafanya kama walivyosomeshwa na walimu wao pindi walipokuwa madarasani.
Tumeandaa dua ambayo itatuwezesha sisi wanafunzi kukabiliana vizuri na mtihani wetu. Itatusaidia kuondosha hofu, pia itatusaidia kuwa vizuri katika mtihani. Wito kwa wanafunzi wenzangu, yani tuyafanyie kazi maneno yote ya walimu ambayo tuliopewa, tunayonasihiwa kila siku, tuyafanyie kazi. Wito wangu ndio huo.
Yetu ni kupasi katika mitihani yetu, kupata vizuri na pia kuendelea katika maendeleo katika maisha yetu ya nje. Nashauri wasikae na vibomu na wale wasitegemee kupata mivujo kwa walimu wao.
Na pia natoa wito kwa wanafunzi wenzangu kuwa msiwe na hofu kwenye mitihani yetu, tusiwe wa kukopilia ama yani tusitegemee mivujo ama nini chochote tusitegemee, yani tuingie na tujiandae vizuri, tuingie kwenye mitihani yetu, tusiwe na hofu ya aina yoyote yani. Na Allah insha Allah atatusaidia na tuition yetu tutatoka na wani zote insha Allah kwa kidato cha 4 na kidato cha pili insha Allah, na darasa la 6 insha Allah, na Allah atatusaidia pia insha Allah.
Mimi nawashauri wanafunzi wenzangu kuwa walichokisoma wawe makini katika mtihani wao, wajiandae vizuri tu, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Mungu ndo anayesaidia.